Ndio.
Na tumesikiza pande zote na tuwaambie kwamba hatukuwa ati biased ama nini.
Haya. Haya.
Tumeelewa mahali shida kidogo ilitokea, na sitaki kuongea sana, wacha mkubwa wangu aanzie. Ofisi ya UDA.
Na sawa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mimi naitwa Kahindi Jimmy.
Kaindi Jimmy ndio.
Yes, ni election board member.
Aha.
Na nilikuwa nasimamia hii Tana River.
Aha.
Sasa tumefikia hapa, tumefikia kwa sababu ya aidha makosa kidogo ilitokea hapa na pale. Tulipokuwa tumeanza hii uchaguzi, tulikuja tukaelezewa kwamba kuko na kambi mbili ambazo zinatafuta viti, si vita.
Ndio. ODM na UDM. ODM na UDA. ODM na UDA.
Ngojeni kidogo ongee, ngojeni kidogo ongee. Sikizeni kidogo.
Sasa kukakuwa na makubaliano
ODM wanatafuta nini hapa?
ya kwamba kwa sababu tayari tushafanya nani kama mfumo huo kama huo mahali kwengine, kwamba wale ambao watatrain watafanya ile wata conduct elections watoke from both sides of the camp.
Mungoje kura yenu. Kama senta kama mbele. Tayari je? Tayari je?
Okay?
Wabla wa.
Kama kambi itatoa RO, hii itoe clerk. Lakini makosa yaliyofanyika ni kwamba yule mtu tulimpatia kazi aweze kutrain hapa Garsen hakuweza kucooperate watu wa mrengo mmoja, na nafikiri hiyo ndio shida imekuja hapa leo. Alifundisha watu wa upande mmoja. Hiyo ni makosa. Sisi tulimpatia kazi, lakini unfortunately hajaweza kuwa straight, kwa sababu kama tunavyoongea saa hii Galole, wale wa mrengo mmoja waliweza kutrainiwa, na tunavyoongea saa hii election inaendelea Galole na inaendelea
Lakini mrengo moja.
Okay.
na Bura.
Ndio.
But only one party is voting there.
Sasa ile kitu tumesema ni hivi, tunafahamu ya kwamba kuna mrengo mmoja umesema kwamba unajitoa, hautaki hii election.
Weke kata antu beda.
Tayari yule mwanadada ambaye alikuwa hapa ametuelezea kwamba ameweza kutishiwa maisha na kitu kama hiyo. Tukasema hii ni uchaguzi, haina haja tupate watu wapoteze, kama hatutaki iende kama ile ODM mtu alikatwa mkono Kisii. Okay, tunataka amani. Tukasema kwa sababu na tukapewa advice hapa na OCS kwamba temperatures kidogo ziko juu, wacha zifanye nini, zipungue. Okay, so tuka make decision with my chairperson Anthony Engineer Mwaura kwamba the elections for Garissa have been called off. Garsen have been called off.
The whole of Tana River do that.
No. Now,
Hata ile huko ni
Wewe jani.
halafu
Kisha baada hiyo pia tuna
hapa kuwa na representative wawili hapa. Kuna representative wa timu Mungatana na kuna representative wa the other team.
Sasa watu wa ODM wanatafuta nini hapa? Wana interest gani?
Which team?
Na
ODM ni Mheshimiwa Ali amefika mpaka hapa.
Wale wengine watoke.
Kama ni Mheshimiwa Ali ndio alifika mpaka hapa.
Nyamazeni kwanza tusikize maneno bana. Watu wa ODM hatuwezi sikiza. Hatuwezi sikiza. Hatuwezi sikiza watu wa ODM.
Nimekuwa na representative wa two camps.
Hatuwezi sikiza. Hatuwezi sikiza Salim Mane.
Nimekuwa na representative wa two camps, eh? Wakasema kama chama itapatia nafasi hizi camps waweze kujichagulia ROs na clerks, tunaweza kuendelea na elections. Nimeongea na chairperson Mwaura, tukasema kama hizi grupu mbili zinaweza kukaa na zitupatie ROs na clerks, hata kesho tunaweza endelea na uchaguzi.
Haiwezi, haiwezekani, ngumu. Ngumu baba.
Lakini kabla hayo nita reach out kwa wale viongozi wenyewe because I've only spoken to the representatives of Team Mungatana and the other team of Team Ali.
Mungatana anafaa.
Okay? So if the two parties are agreeable, they can sit together, watupatie ROs and clerks, ROs and clerks, watupatie majina, we conduct the election. As a party, we are ready to do so hata kesho.
So yes.
Tumekubaliana hapo.
But the problem is with this ODM.
Sasa what I will do,
Wacha kunishika ndugu yangu.
we will consult Mungatana and another team ambayo
Wacha kushika.
Hakuna ODM hapo.
Yes.